Gmail yako ikiwa full hivi ndio unado. Okay, so unakam tu kwa Gmail yako, then una click kwa your main account kama uko na email kadhaa, alafu unakuja hapa pale chini umeandikwa data and privacy, you click on that. So ukiwa hapa una just scroll hivi chini tu polepole until unakam wapi? Unakam hapa hivi palipoandikwa content saved from Google. Unasikia hapa hivi? Yes, exactly hapa. Google dashboard hiyo nini blah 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 blah. Content saved from Google. That is where you want to be, okay? So what you do is you just scroll down. You click hapa kwa hii manage your content saved from Google. Just click on this. Okay, acha iload. And then teremka chini mpaka uchiki hapa kwa photos, click on these photos. Sawa. So ukiwa hapa unacheki hizi three dots, just click on these three dots and then make sure iko on desktop site. Unaona? Iko hivyo kwa desktop site as I have selected for you. So hivyo mimi yangu already unaona nimesha select desktop iko fiti. So itabidi umezoom umekama hapa hivi kwa kitu kana kanini ka cloud hapa, una get? Yes. So kisha click kwa haka kitu unakama wapi? So kisha click hapo unaona hapa palipoandika recover storage hapa hivi. Hapa ndio una click hapa. Unaona hapa? Yes, hapo exactly. Okay, so you just slide kidogo hapo, then unakuja hapa kwa learn more. Unasikia hapa? Una click hapo ndio ikubali. Ukiclick anywhere haitakubali. Then unakuja hapa kufanya nini? Tunakam ku compress. So you click compress, then compress existing photos and videos. Video zako na photo zako hazitakuwa accepted, hazitakuwa affected in any way. So you just do what? You click compress, okay? Yes. Hivyo then ungoje kidogo tu itamaliza compress. So when uko tu mpole, unasikia hapa inakwambia compressing, this may take several hours. Kwa sababu uko na huge. Unaona kama hapa mimi nilikuwa nimesha take 100 GB over 100 GB, si ndio? So unakuwa tu mpole, unaacha nayo as long as iko kwa internet itafanya tu mambo yake behind the background. Alafu acha tutaiwacha hapa hivi, then takamkucheki later ilifikisha wapi, sawa? So after several hours you can see ilikuwa 100 over 100, ime squeeze kabisa mpaka imerudi 36 GB. And that's how you do it. Share this video, tell a friend to tell a friend. Subscribe to EXPOZINGA.